Assalamu alaikum guys, leo nataka tutengeneze hibiscus na nyinyi. Na hii hibiscus inasaidianga sana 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 pressure. Mimi mtu akikunywa hibiscus na pressure ikose kukua sawa sawa, mimi naonanga ni kama huyo mtu anaweza kakuwa na shida ingine ambayo inaleta hiyo pressure. Angalia venye unaoshanga hibiscus. Hibiscus inakuanga na uchafu nyingi na inakuanga na mchanga. Na ndio maana mimi nawaambianga sipendi dawa yenye imesagwa, napenda kujitengenezea dawa mimi mwenyewe kwa sababu sitahara. Watu wengi wanakunywanga moringa, wanahara, wanadhania ndio inafanya kazi, kumbe ni uchafu. Guys, Hii ni maua ya hibiscus. Inasaidia pressure, inasaidia anemia, inakusaidia una relax, inatoa inflammation, inakusaidia, inakusudhi, yani hata kama ulikuwa na anxiety, unakosa usingizi, una depression, uko na stress, hii hibiscus inakufanyanga utulie na unapata usingizi mzuri. Hivyo ndio naoshanga hibiscus yangu. Mimi ukinipatia powder ya hibiscus siwezi nikatumia. Moringa lazima nijitengeneze, nijioshe. Tena tumeweka rosemary na hii inaitwa saffron. Saffron. Yeah, mkono wangu imepauka na najua kwa sababu ya kutafuta pesa. Hii ndio inatafutanga pesa, haikaangi kwa nyumba iletewe. Hiyo mkono ndio inatafutanga. Juu kuna watu wengine badala ya kuangalia video ataanza kukuambia na hiyo mkono imepauka. Yes, juu ya maji. Kutafuta pesa. Kwa hivyo hii ni saffron na ni nzuri sana. Na at the same time guys, unaweza ukafanya cleansing ya attraction. Ukifanya kwa huu mchanganyiko cleansing, yani uoge nazo, na pia unaweza ukachukua ukaweka kwa kachupa ile ya kuspray, unajispray uso yako, alafu uso unakuwa mzuri. Kumbuka nimekuambia kama unasumbuliwa na anemia, hii hibiscus ni nzuri na pia ina control sukari level yako. Kwa hivyo wakati umekunywa hibiscus ina balance level ya sukari yako inakuwa sawa sawa. Guys, umenielewa? Alafu hautanuka vibaya. Kuna hiyo mchanganyiko nimeweka inakupatia harufu moja nzuri sana na inakufanya ukuwe na attraction. Unaelewa? Unaoga nayo, unafanya cleansing. Hibiscus yangu naachanga pamoja na hizo maua mpaka ile siku itaisha, ndio inakuwa thick. Unaona kama kesho kama tungeshare na nyinyi, kama nitashare na nyinyi na mwenye anataka nishare na yeye kesho anaweza akaandika hapo kwa comment, lakini uzuri ama ubaya wenyu hamuwatchangi full video, kwa hivyo watu wengi wenye watawatch hawata watch hiyo part, but kama utasikia venye nimekuambia kesho ukitaka nishare na wewe uone venye itakuwa mzito uniambie. Na kitu ingine, hibiscus haikunywangwi ikiwa moto. Ukikunywa ikiwa moto inapandisha pressure. So unafaa ukunywe ikiwa baridi, ile tu temperature ya baridi uikunywe ndio inafanya inateremsha pressure. Unless pressure yako iende chini sana, ndio hapo unaweza ukachemsha hibiscus ikakuwa warm ukakunywa, ndio hiyo ipandishe sukari. Lakini ukikunywa ikiwa na ile tu temperature ya ubaridi inakuwa inateremsha nini pressure yako inakuwa level nzuri, juu pressure haifai kupanda na haifai kuteremka, sukari yako haifai kupanda na haifai kuteremka, ndio nasikianga inakaa kwa level yake. Na niliwaambia guys, nikimalizia, toxic relationship hiyo sio lifestyle. Hata ukikunywa hii hibiscus na uko na stress.